Okay, tukiwa tunakwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza lotion au cream. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Utofauti wa lotion na cream upo kwenye mahitaji machache, hasa hasa maji na zile wax zingine. Husika nami mwanzo mpaka mwisho, twende tukajifunze namna gani ya kutengeneza lotion, namna gani ya kutengeneza cream. Husika nami mwanzo mpaka mwisho na madarasa yangu ya WhatsApp zaidi ya 13. Nitumie message WhatsApp kwa namba hiyo, Mwalimu Saranga, nataka kujifunza kitu fulani, mimi nitakupa mwongozo. Kabla ya yote, twende tuyafahamu mahitaji ambayo tutayatumia katika kutengeneza lotion hii. Okay, sasa katika utengenezaji wa lotion au krimu una phase tatu. A phase ambayo inakuwa water phase, B phase inakuwa oil phase na C phase inakuwa cool down phase. Moja mahitaji ambayo tunatumia katika A phase ni distilled water kama hiyo unavyoiona hapo, distilled water. Hiyo pembeni hapo unavyoiona ni glycerin. Hizi zote zinatumika. Kazi ya distilled water ni kulainisha ngozi, kuunganisha viambato na kupunguza uzito wa mafuta. Glycerin ni humectant. Mara nyingi inatumika katika kutengeneza, kuleta unyevu na kuboresha muundo wa lotion. Hii mimi leo nimetumia rose water. Unaweza kutumia hydrosol ya aina yoyote ya lavender, ya aloe vera. Kazi ya hydrosol ni kutuliza ngozi na kutoa harufu nzuri ya asili. Mahitaji mengine kama unavyoona, hii hapa ninayo ni Polar Wax. Polar Wax ni emulsifier, kazi yake kuunganisha mafuta na maji. Umeona? Kuunganisha mafuta na maji na kuleta unyevu. Hiyo ndo mahitaji mengine. Hitaji lingine ni cetyl alcohol. Cetyl alcohol kama hiyo unavyoiona hapo. Kazi ya cetyl alcohol kwa ajili ya kuleta uzito, kuongeza uzito kwenye lotion yetu au cream. Hii hapo ndo cetyl alcohol. Hitaji lingine kama unavyoliona hapa ni stearic acid. Kazi ya stearic acid ni kulainisha ngozi, kusaidia kuchanganya mafuta na maji. Hizo ndo kazi ya stearic acid. Umeona, pia ni co-emulsifier. Bila kusahau hii hapa ni cetrimide. Cetrimide ni antifungal na pia inapunguza muwasho. Hizi zote tunazitumia katika kutengeneza lotion na cream. Bila kusahau kitu ambacho nitakwenda kutumia leo, nitakwenda kutumia mango butter. Mango butter ina kiasi kikubwa sana cha unyevu, moisture. Kwa hiyo inatengeneza moisture, inalinda ngozi na kuwa laini kabisa. Hitaji lingine kama unavyoiona hii hapa, nitatumia perfume kama hiyo, ila unaweza kutumia essential oil ya aina yoyote ile, na pia kuna vitamini E, unaweza kutumia vitamini E, umeona. Na pia nina DMH ambayo preservative yangu ya leo nitaitumia DMH. Unaweza kutumia Gemo Plus, ziko za aina nyingi. Hii hapa vitamini E, umeona. Hapo pembeni nina essential oil, hii hapa ya minti, hii hapa inaitwa DMDMH. Haya ndio mahitaji ambayo nitakwenda kutumia katika kutengeneza lotion. Bila kusahau hii hapa ni citric acid, kazi yake ni pH adjuster na pia exfoliator kwa ajili ya kusaidia kuondoa seli zilizokufa kwenye ngozi. Bila kusahau nina olive oil kama hiyo unavyoona hapo. Hii hapa ni olive oil. Kazi ya olive oil ni kulainisha kama hivyo unavyoona, kulainisha ngozi na pia ni antioxidant, inazuia miale ya jua isiasili kwenye ngozi. Kwa hiyo hayo ndio mahitaji ambayo mimi nitakwenda kuyatumia katika kutengeneza lotion hii. Twende kwenye namna ya kupima malighafi. Nitaanza kupima malighafi moja hadi nyingine. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Okay, hatua ya kwanza tunaanza kupima cetyl alcohol. Kazi ya hii ni kuongeza uzito na pia kuunganisha mafuta na maji. Cetyl alcohol inafanya lotion iwe stable. Umeona? Napima vizuri kabisa kama vipimo vilivyoandikwa hapo. Na pia kama unahitaji kujifunza darasa la lotion, utatafuta WhatsApp. Tuna group letu la bidhaa za ngozi, utajifunza mambo mbalimbali. Huko ndo utajifunza haya mambo. Karibu sana, usisahau kabisa namba yetu iko hapo, au kwenye description kuna link ya WhatsApp inakupeleka moja kwa moja WhatsApp. Baada ya kupima cetyl alcohol, kitu kingine ambacho nakwenda kupima Polar Wax.
Nishasema kazi ya Polawax ni kuchanganya mafuta na maji na kusaidia kuleta unyevu na kulinda ngozi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya Polawax. Mimi natumia E-Wax, umeona zipo za aina nyingi. Kwa hiyo napima kama hivyo unavyoona hapo. Pima vizuri kabisa michanganyiko yako ili uweze kupata bidhaa iliyokuwa bora. Hakikisha una mzani, una gloves, una maski. Hivyo vitu ambavyo havizungumzwi sana ila ni vitu vya muhimu sana. Umeona? Hakikisha una hivyo vitu. Mzani ni kitu cha muhimu, kinapima gramu. Malighafi yangu mimi leo yote huwa napima kwa gramu. Umeona? Kitu kingine ambacho nakwenda kupima hii hapa inaitwa stearic acid kama hiyo unavyoiona hapo. Unaona, nakwenda kupima stearic acid kama hivyo unavyoona hapo. Pima vizuri kabisa stearic acid. Na sio lazima utumie bika. Unaweza ukatumia chombo chochote kile ambacho kukupimia na hicho ambacho utatumia kwenye, ila hakikisha kinakuwa stainless steel au plastiki. Kama unaenda kufanyia double boil, tumia stainless steel. Umeona, nitaonyesha vibeseni fulani ambavyo mimi ninavyo huwa navitumia hata vile. Baada ya kupima stearic acid, kazi ya stearic acid kulainisha ngozi, kusaidia kuchanganya mafuta na maji, pia na unyevu vile vile. Kwa hiyo lazima ufahamu kazi ya mahitaji hili hapa lina kazi gani. Hicho lazima ufahamu. Kitu kingine ambacho nakwenda kupima hiyo ni citric acid. Hii ni pH adjuster. Kazi yake kurekebisha pH. pH ya lotion base inatakiwa iwe ni 4.5 hadi 5.5. Iwe hivyo. Hiyo ndio lotion ya kawaida, ni base ya lotion. Inabidi iwe na pH ya kiwango hicho. Pia exfoliator husaidia kuondoa seli zilizokufa kwenye ngozi. Kwa hiyo inayopima hapa inaitwa citric acid. Hii bwana, wengi huwa wanapata nayo shida kuitafuta. Ila ipo sana mtaani, ila mtaani kwetu wanaita ndimu ya unga. Sijui kwenu wanaihitaji. Hadi kwa mangi ipo hii. Ni pH adjuster. Baada ya hapa, kitu ambacho kinafuata na kwenda kupima mafuta. Mafuta ambayo nakwenda kutumia ni olive oil. Mafuta ya mzaituni. Sijui kwa nini wanaitaga tunda la peponi, ila ngoja tuache tu. Tuache tu. Mafuta ya mzaituni unaweza kutumia coconut oil, unaweza kutumia jojoba oil, unaweza kutumia olive oil. Wewe mwenyewe unaamua nitumie ipi. Baada ya hapa, kitu ambacho kinafuata na kwenda kupima nini? Inaitwa cetrimide. Hii ni antifungal na pia inapunguza muwasho wa ngozi. Kwa kama fungus, utango utango wote unaisha. Hii inaitwa cetrimide. Kitu kingine ambacho nakwenda kupima ni mango bara. Kiingereza cha wapi hicho? Kinaitwa mango butter. Mango butter. Kazi ya mango butter tunafahamu kulainisha, kufanya moisture, unyevu, vitu kama hivyo. Nakwenda kupima mango butter. Bwana, hamna mimi malighafi ambayo inanivutia kama mango butter, ina harufu nzuri sana. Wale ambao wameshawahi kutengeneza wanajua. Wewe kama umeangalia video hii mpaka kufikia hapa, hebu comment sehemu ambayo upo, mwambie nakutazama Mwalimu Salanga. Nimeanza kuelewa Mwalimu Salanga, niko Mara, niko Kagera, niko Mwika Moshi, niko Usangu uko wapi, Ugweno uko wapi, uko Moshi Kilimanjaro, niko mkoa wa Ruvuma Tunduru, wapi popote pale wewe andika kwenye comment na mimi nitakujibu nilipo. Ila kumbuka madarasa yetu sisi ni online tu kwa WhatsApp. Kwa hiyo unapima kama hivyo unavyoona hapo. Unapima mango butter vizuri kabisa. Okay, ushapima ile phase ya kwanza inaitwa oil phase. Sasa tunakwenda kwenye water phase. Hii ni phase B, phase A. Phase B ndio ile tulianza kupima. Kitu cha kwanza hapa unakwenda kupima distilled water. Unakwenda kupima haya maji. Unapima maji kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Mwanzo nilikuambia mimi vipimo vyangu vyote nimetumia gramu.
Inategemea na setup ya formula zangu. Kwa hiyo ukuta na formula ambayo unatumia lita, utatumia kwa lita, usitumie mzani. Nielewe hapo. Kwa hiyo ukikuta formula ambayo unatumia lita, mfano umeambiwa maji lita 3, weka lita 3, usitumie kupima mzani. Maana yake hivyo vitu inabidi uvielewe hivyo. Kwa hiyo formula mfano ya Saranga, yeye vyote vinapimwa na mzani. Kwa hiyo hicho kitu ukikielewa hicho huwezi kupata shida. Na wengi huwa wanakosea formula nyingi kwa vitu kama hivyo. Kila mtu kuna namna anavyoset yeye formula yake. Kwa hiyo umeona napima hiyo distilled water na kwenye hiyo bika. Kwa hiyo inakuwa na ile pale kwenye nani kubwa na hii hapa. Na haya maji haya. Baada ya hapa kitu ambacho natakiwa nikapime kwenye phase A kuna vitu vitatu. Distilled water, umeona, cha pili glycerin, cha tatu hydrosol. Distilled water ni maji kwa ajili ya kulainisha ngozi, kuunganisha viambato na kupunguza uzito wa mafuta. Glycerin ni humectant kwa ajili ya unyevu, kulainisha na kuboresha muundo wa lotion. Umeona, rose water kutuliza ngozi na kutoa harufu mzuri. Hii sasa nayo kwenda kupima hapa, hii inaitwa glycerin. Hii glycerin ya kawaida ambayo wanatengeneza sabuni wanafahamu. Hizi glycerin ziko za aina mbili, sio aina tatu, kuna food grade na hii ya kawaida hii ya industrial au cosmetics. Kwa hiyo natumia hii ya cosmetics. Ile food grade naona kama ni mzito zaidi. Wale wa keki wanafahamu. Ila usije ukachanganya. Kama zilivyo tu kwenye CMC. CMC zipo za viwandani, za chemical, zipo za chakula. Kwa hiyo usije ukanunua CMC ya kemikali ukatia kwenye ice cream. I say. Kwa hiyo baada hapa nachukua ile glycerin naenda kuweka kwenye yale maji yetu, afu kisha nakoroga kama hivyo unavyoona hapo. Koroga vizuri kabisa ili uweze kuchanganyika mchanganyiko wako safi kabisa. Baada ya hapa naenda kuchukua hydrosol nilionayo mimi ya rose water kama hiyo unavyoiona hapo. Hii ni rose water. Baada hapa nafungua hapa juu, unaona kama hivyo, afu kisha naweka napima. Natumika kiasi kidogo tu, sio mengi sana. Ushapima hivyo na kwenda kuchanganya kwenye yale ya ile distilled water yetu kama hivyo. Hapa nafunga vizuri rose water yangu, naweka vizuri. Baada ya hapa sasa nina malighafi kama hizo unavyoona hapa. Nina A phase, water phase, hiyo water phase, ile kule oil phase. Kwa hivi vitu vyote nakwenda kuvifanyia double boil. Nakwenda kuchemsha maji kwenye sufuria kisha naweka hivi. Mfano, hili ndio jiko langu, nawasha jiko langu kama hivyo unavyoona hapo. Nimeweka sufuria yangu hivyo, naweka hii hapa. Hii oil phase. Ndani ya hivyo vitu umu, ndani ya hiyo kuna Polawax, cetyl alcohol, stearic acid, cetrimide, citric, olive na mango butter kwenye hiyo oil phase. Unaweza kujiuliza humu kuna kitu gani? Baada ya hapa naweka na ile nyingine ile ya water phase. Naweka pembeni hapo. Ili upate ubora lazima uziweke zote ili joto lile liungane kwa pamoja, ila wengine huwa hawaweki yote. Umeona imeshayeyuka kama hivyo, hiyo ndo double boil. Hapo unaweza kuweka sufuria ndogo ukaiweka hivyo vifaa vyako vyote. Hapo umeona zimeshayeyuka zile za oil zote, sasa unakwenda kuchanganya. Unachukua, mimi nilichukua dishi langu ili hapa kubwa, afu nikaanza kuchanganya. Mimi natumia immersed blender au sisi wengi tunaita stick blender au hand blender. Nimechanganya hivyo na nikaanza kupiga mchanganyiko wangu. Lengo la kupiga ni kuchanganya uchanganyike vizuri, au wengine wanakoroga na mwiko hadi uchanganyike vizuri. Kwa hiyo naupiga hapo vizuri ili mchanganyiko wangu uweze kuchanganyika vizuri. Ni rahisi sana kujifunza lotion, karibu sana kujifunza. Mimi nitakufundisha lotion za aina mbalimbali: whitening, lotion za kuwa mweupe, brightening, lotion za kung'aa, lotion za kawaida, lotion za aina yoyote ile mimi nitakuelekeza. Karibu sana. Hii niliyokufundisha ni base. Karibu sana, karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Saranga. Nina madarasa mbalimbali ya WhatsApp, darasa la bidhaa za nywele ambalo lina mafuta ya nywele, shampoo ambayo nani sulfate, umeona? Pia nina leave conditioner na deep conditioner, nina hair gel, nina pink lotion, Nina masomo mengi ya nywele kama vile hair mask, hair spray, hair tea. Umeona? Karibu sana na darasa la ubuyu wa Zanzibar, sabuni za mche, sabuni za tiba, sabuni za mche kama jamaa, sabuni za tiba za aloe vera, manjano, mambo mengi sana ninayo. Kwa hiyo nitafute WhatsApp au kwenye description kuna linki. Unaweza ukabofya ukaingia moja kwa moja WhatsApp au namba iliyopo kwenye hiyo video ukiitafuta WhatsApp utaipata. Nitumie message, mwambie Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza kitu fulani. Kwa hiyo hii hapa ndio lotion yetu, iko safi kabisa kama hivyo unavyoona. Hii stage ukitaka kwenda kutengeneza whitening lotion hapa, kabla ya kwenda kumaliza kwenye cool down phase, ambayo cool down kuna vitamin E, kuna DMH na essential oil. Kwa hiyo hapa kabla ya kwenda kule, hapa naigawa ile ambayo nakwenda kufanyia white, naenda kutengeneza whitening lotion. Wale ambao watajifunza whitening hapa msihangaike. Hapa ndo nakwenda kugawa kiasi kile ambacho nakwenda ku nani whitening. Na kama tutapima pH hapa ndo nagawa, unapima pH ili uweze kuadjust vizuri. Kwa hiyo nitakuonyesha kwenye video zingine namna ya kupima pH na namna ya kutengeneza whitening lotion. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kinafuata hapa nakwenda kupima essential oil kama hivyo. Hapa nitapima essential oil, nitakwenda kupima na vitamini E na pia na DM, DMH kwa ajili ya kuharibika. Nitapima DM, DMH kwa ajili ya kuzuia kuharibika. Umeona hapa unaweka hivyo kisha unachanganya. Sio lazima utumie blender, unaweza kutumia mkono tu kisha una nini? Unachanganya vizuri kama hivyo. Unaweza kutumia kijiko, sio lazima blender. Hii hapa ndo DM, DMH. Zipo nyingi. Unaweza kutumia Gemo Plus, zote zinafanya kazi ya kulinda. Kwenye group ile nimeelezea preservatives za aina mbalimbali na zile zinazopatikana kwenye mazingira yetu. Umeona lotion ni mzuri, laini, haijikati. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida, kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kama mpenda video usisahau kucomment. Mwalimu Saranga niko mara na kutazama. Mimi nitakujibu comment yako alama ya fire na mimi nitakwambia nilipo. Hongera sana, jifunze mtandaoni, utajifunza mambo mengi sana ya msingi. Amka kijana, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku.